Ijumaa iliyopita tulifanya vetting ya mambo ya Nyota. Tulisema kama wewe ni kijana miaka 19 hadi miaka 29 na uko na biashara ndogo, wewe tunataka kukupanga na pesa uinue biashara yako. Vijana mnisikize tena kwa makini. Ijumaa ijayo tarehe 7 ndio tunaanza kupatiana hiyo pesa. Kila kijana ambaye atakuwa amefaulu tunapatia shilingi 50,000 kila kijana. Kila ward, nataka munisikize vizuri. Vijana hoye. Kila ward tunatafuta vijana 70 kwa kila ward, na kila kijana tutampatia 50,000. Tuinue biashara yake ndio aweze kuinua wengine. Na hiyo 50,000 sio deni, ni pesa ambayo itakuwa pesa yako ya kuinua biashara ukiamuka ukienda. Vijana mnanisikia? Sasa sikizeni. Mimi sitaki nyinyi vijana, nimewaeleza. Pale kwa affordable housing iko kazi. Pale kwa soko mahali tunajenga iko kazi. Pale kwa hostel tunajenga iko kazi. Pale kwa ICT hub na kwa Jitume Center iko kazi ya digital jobs. Pale kwa mambo ya export of labor iko kazi. Hapa kwa Nyota iko biashara. Wewe ni kujituma. Hakuna kazi itakutafuta, hakuna biashara itakutafuta. Wewe utaamuka na mguu yako uende utafute biashara na uende utafute kazi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? I am saying this kwa sababu mimi sitaki vijana wa Kenya watumiwe vijana na watu ambao hawana akili, na watu ambao hawana mpango, na watu ambao hawana sera, na watu ambao hawana mpango. We must plan, na ndio sababu hiyo lazima kama serikali tuwe na mpango ya vile vijana wa Kenya watapata ajira. And we must have a plan. And that is why for the first time we have a plan on how to create opportunities for young people in Kenya to work. Ndio sababu hiyo hii affordable housing mnaona hapa sio kwa sababu ya manyumba peke yake, hapana. Ni kwa sababu pia tunataka hawa vijana waweze kupata mahali ya kufanya kazi, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Elburgon. Nani alikuwa anajua ati Elburgon itajengwa nyumba ya ghorofa 15? Si hiyo ni ndoto? Si watu walikuwa wanafikiri ni hadithi? Lakini mimi nitarudi hapa next year, mtaona hii manyumba itakuwa 15 floor na nyinyi mtaishi hapo ndani. Si haijengwi kwa watu. Hakuna mtu atatolewa mahali pengine pakuja kuishi. Nyinyi hii manyumba ni yenu. Nyinyi mnanisikia watu wa Elburgon? Neguo kana tiguo. Tunaelewana? Kwa hivyo mjipange, na tunataka kupanga hii Kenya. Na sikizeni, sio manyumba hii peke yake tunajenga hapa. Hii Nakuru County tunajenga nyumba 22,000 Nakuru County. Tumetoa